Kwa jina mimi naitwa Vera Ngowi, ni mhadhiri mwandamizi mstaafu wa Chuo Kikuu cha Sayansi za Afya na Shirikishi Muhimbili, na vile vile ni mtafiti. Nimekuwa mtafiti kwa miaka mingi, nimefanya kazi kwenye taasisi ya TPRI tangu mwaka 77. Kwa kweli nilianza nikiwa kijana, nikiwa mdogo, na nilifanya kwa miaka mingi, nikawa nasoma na huku ninaendelea na kazi. Katika kazi zangu nilijikuta nimebobea zaidi katika section ya toxicology ambayo ni kuangalia sumu na usumu wake na madhara yake kwa viumbe hai. Na haswa haswa mimi eneo langu lilikuwa viumbe hai ambao sio wale walengwa, sio viumbe hai wanaolengwa na zile sumu. Kwa hiyo nilikuwa naangalia inadhuru vipi watu. Na kwa sababu nimeijua sana athari ya kemikali za viuatilifu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa ninachukua tahadhari sana. Nyumbani kwangu wananijua wote, ndugu zangu wananijua, sipendi kabisa kuona kiuatilifu kinatumika nyumbani kwangu. Si kwa kuulia mbu, sio kwa kuulia wadudu. Hata shambani gadena wangu anajua kabisa, akiweka mboga zake analima huko kwake, anasema kwake anatumia viuatilifu, lakini anajua kwangu situmii. Kwa hiyo nimekuwa nachukua tahadhari na ninahamasisha watu wachukue tahadhari, nafanya tafiti, naonyesha athari zilivyo. Sikutegemea kabisa kwamba mimi iko siku ingetokea nipate hii saratani, lakini imenikuta. Na ilivyonikuta sasa, kwangu mimi inakuwa ni shoku zaidi, kwa sababu ninaijua, ni kitu ambacho nimekisoma sana na kielewa. Kwa hiyo mtu angetegemea kwamba ningekata tamaa. Ukiangalia mara nyingi hata madaktari wa hospitali wanasemekana kwamba yu daktari anakuwa mgonjwa ambaye ni shida kumtibu, kwa sababu tayari anakuwa yeye mwenyewe ameshajichanganua, ameshajua tatizo ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi nilipata shida sana nilipogundua kwamba pamoja na tahadhari zote nilizokuwa nachukua, na mimi maisha yangu nilikuwa ninajitahidi sana kuhakikisha kwamba afya yangu ni nzuri. Sikuwa mtu wa kuugua. Mimi ugonjwa ninaweza kusema ninalazwa hospitali, nilikuwa nalazwa hospitali labda wakati najifungua, lakini sijawahi kulazwa hospitali kwa sababu ya ugonjwa, sijawahi kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwangu mimi kugundulika na hii saratani. Kwa hiyo saratani hii inabidi watu wajue kwamba inampata kila mtu, inampata mtu yeyote. Mtu yeyote anaweza kupatwa na hii saratani. Inabidi kila mtu ajihimu, azuie. Sio kitu cha kuchezea. Yaani ukisikia mtu ana saratani, ndio maana watu wana, ukishasikia mtu ana saratani unajua tayari huyu ni matter of time, ni muda tu ataondoka. Lakini sikutaka kuenda kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo nilianza tafiti, nikaanza kuangalia ni nini haswa cha kufanya. Naweza nikasema kutokana na kuikubali, maanake unaambiwa mtu ukishapata ujasiri wa kuweza kukubali hali ambayo huna namna ya kuibadilisha, tayari unakuwa umeshashinda. Kwa hiyo labda nianze ilikuwa kuwaje, mimi ilikuwa kuwaje mpaka nikaenda hospitali.